Mtazamaji wa DTV, kama unamuona Hussein leo kidogo. Hussein, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima? Kheri.
Kuna vidonda mnaviona?
Una vidonda viko wapi?
Si.
Hussein ana kidonda hiki hapa. Pole bwana. Umeenda msikitini leo? Umeswali leo Idi?
Hivi bado wana.
Bado hujaswali Idi? Leo naona umetulia kweli kweli Hussein. Vipi lakini hali yako? Fresh kabisa. Hali yako nzuri, si ndio?
Sawa.
Haya.
Bado.
Haya bwana. Mtazamaji wa DTV, unaona Hussein leo ametulia hapo. Yuko hapo nyumbani ananiambia na kidonda, lakini leo tulikuja nyumbani kwa bibi na lengo la kuja huku ni kwa sababu tu ya kuleta kile ambacho tumeagizwa tukilete hapa nyumbani. Tumeleta vitu vingi, lakini tutaanza kimoja kimoja ambacho tumeleta hapa. Kile ambacho tumeleta kimoja nitaanza kuwaambia, lakini bibi kama hivyo tumemkuta bibi anapika zake hapa chakula, lakini pia Mwajuma naye tumemkuta yuko hapa nyumbani, tutakuja kuongea naye maana tulimwambia Mwajuma anunue abaya ya sikukuu. Sasa sijui kama hiyo abaya amenunua au mpaka sasa hivi abaya hiyo hajafanyaje, hajanunua. Bibi, salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mzima za sikukuu?
Mzima. Salama.
Mimi asubuhi nakupigia unasema sio mimi tena. Wakati mimi nakupigia nikujulie mke umeamkaje?
Unajua wakati tulikuwepo wengi, kila mtu anaongea lake, huyu anaongea hili, anaongea basi hata moja tukuelewana.
Ila utayari.
Kila anaona iko jikoni anapika huyo mnyuka dada.
Mwajuma ndo anapika.
Anapika.
Mungu wangu leo chakula cha leo sikiamini. Mwajuma anajua kupika kweli?
Hapo kasema yeye pia mimi sipike, nataka nipike wa maji tu basi.
Nataka pike wali wa maji. Haya, mimi nipiga simu asubuhi, lakini nashukuru Mungu kwa nimefika hapa nyumbani. Lakini pia nilileta zawadi yako hii hapa. Hii ni mbuzi hii. Nyama ya mbuzi, unaiona? Hii. Umeona huu ni, umeona? Hii ni yako wewe bibi. Umeona?
Mashallah.
Kwa ina maana hii wewe utapika, sawa, kama unachemsha utakatakata tu, utachemsha, utafanyaje? Utapika. Umeelewa eh? Nikuletea hii. Lakini pia jana wakati naongea na watu kwenye habari kule, ukasema mimi sikupata nani? Dela. Hujaniletea dela jamani na mimi. Mtu akaniambia hebu mpelekee bibi dela. Sasa hili nimekuchagulia mimi mwenyewe. Kama rangi mbaya utaniambia mume wangu hujui kuchagua rangi.
Kitu cha kununua mume mwenzangu sio mbaya.
Umeona hapo mimi nakukadiria na rangi yako nikajua mwanamke mbona tadamshi. Sema sasa nakuwekea mlinzi bodyguard. Mtu asije akakusemesha njiani, naambia mke wa mtu huyo mwacheni.
Ndio, mume kileta kitu chochote kimada yake.
Haya, angalia hili. Likunjue kidogo.
Asante sana.
Nimelichukua hilo.
Shukrani. Mungu akujalie baraka.
Wakati kabla tujaondoka hapo utaenda kulitesti kidogo kabla tujaondoka, lakini pia nimekuchukulia wewe ni mtu wa ibada sana.
Nyumbani.
Nikaona pia nikuchukulie na hizi hapa. Hizi ni kanga. Hizi kanga hazina maandishi, ni kanga nzuri ambazo unaweza kufanyaje ukaswalia. Umeelewa? Nikakuchukulia pea moja na nyingine pia hii hapo. Sawa eh?
Nashukuru.
Unawaambiaje watu wanaokutazama?
Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie wenye kunipa hizo nguo. Hivyo nawashukuru sana. Wazidi kuendelea na imani yao na mimi sawa. Na nimeshafurahi.
Hapa kinyongo cha kukosa nguo si hauna.
Kinyongo tena hamna, nishavaa tena dera na kanga.
Nani alipata Mwajuma nguo?
Mwajuma alipata.
Alipata nini?
Tukanunua nini kitambaa, kenda kushona na viatu.
Kashashona.
Unaona?
Kashachukua nguo kwa fundi? Mara hii?
Sio lakini kachukua.
We.
Nikampa hela, nataka kiatu. Kamwambia si dada yake, si nani, akampigia.
Akamtumia hela. Alikuwa ananitafuta mimi yule jana.
Akamwambia mbona kakako, mbona nilimpa kukuletea hiyo nguo, nguo gani? Unasema hauna nguo.
Unataka nguo gani? Si ndo nikamletea ile jana, nikaletea ile pesa.
Na akasema ile hela niniletea kaka, mimi sikujua. Kwa hivyo samani dada. Kwa hiyo nibaki kununua viatu, ndio kununua viatu. Hizo nguo na nashukuru. Ila bwana
Kaenda wapi sasa hii Mwajuma mwenyewe? Na anajua kabisa mimi nimekuja kwa ajili yako.
huyo bwana nataka nimchukulie, kuna kanzu yake sijamchukulia moja hapo.
Tena kumchukulia Hussein.
Maana ka leo alikuwa ovyo, lakini kufika saa ngapi akawa
Ovyo ovyo. Sawa sana. Muona leo ametulia Hussein, amekaa sawa. Kwa hiyo tena kumchukulia kanzu yake.
nitaenda kumchukulia.
Ngapi?
Au tutaenda kumchukulia mwenyewe.
Ah, mimi sasa hivi natoka. Unajua tangia asubuhi hata kula sijala.
Hivyo.
Tangia nimeondoka asubuhi nilikuwa natembeza tu baadhi sehemu ya watu. Yaani nimeamka tu asubuhi nimemaliza kule. Nilikuwa na Adamu. Adamu kachinja mbuzi, kachuna mbuzi, kamaliza, si tukaondoka. Yaani ndo kwanza ndo maana sasa hivi anakuambia Adamu tufanye haraka turudi nyumbani tu makwetu hata tukapumzike kidogo, sawa?
Basi sio kitu, nitaenda kumchukulia kanzu. Ndio maana alimwambia anywe nini? Huyo mnunulie nyama ya kuku na biskuti na nini na chips.
Ndio alikuwa anataka.
Huyo na dada yake, huyo bibi yake huyo kamwambie mnunulie ale vitu hivyo, pige picha nione picha yake.
Kaambia.
Kaambie sawa. Sasa tumeamka asubuhi sijakaa vizuri. Hivyo naona hata leo hata kesho mimi mambo nitayafanya.
Utafanya mwenyewe.
Inabidi ufanye aone kule.
Na yeye.
Maana kaagiza hivyo.
Haya. Haya, hebu kajaribishe kidogo watu hizi ziweke hapa. Kajaribishe kidogo hilo dela tukuone una jinsi utakavyopendezea. Mwajuma njoo. Njoo hapa. Mwajuma naye bwana tunakuja na sisi unaondoka. Bibu na umedondosha mtandio wako. Sawa. Nguo ulionunua kwa?
Ipo ndani.
Kwa nini hujaenda kunionea? Shika bibi mtandio wako, mbona umeuacha? Vaa tu kwa juu. Vaa tu kwa juu, umenunua nguo. Unasikia umeenda kushonesha hivi.
Ndio, nimeshona.
Mbona umeshonesha haraka haraka hivi?
Eh?
Mbona umeshonesha haraka haraka?
Si nimeshona haraka, fundi alikuwa hana nguo.
Hebu nataka unionyeshe tu hivi muonekano wa nguo yako tuione.
Eh?
Nataka nikaione nguo yako nionyeshe.
Nyumbani kaifungia.
Sisi ndio ukanionyeshe kwa Bibi Mwajuma.
Hivyo hivyo kwenye begi lake.
Ah, kaifunga. Kwa nini kaifunga?
Sijui.
Hataki uivae.
Sijui.
Ama atakupa wakati wa kutembea.
Yaani hataki marafiki zangu akija hapa niwaoneshe oneshe, yani yeye ndo hataki.
Ah, na ulimbukeni hawa. Kwa hiyo nataka utambe kwa rafiki zako akija.
Eh.
Eh?
Na wao wananionyeshaga nguo zao.
Ah, kwa ina maana na wao wakija wanataka waone nguo yako ulionunua, si ndio?
Eh, eh.
Ah, ndo maana. Haya sawa, hakuna shida, jambo la heri. Kama umepata nguo ya sikukuu ni vizuri, na hilo jambo ambalo na viatu pia umepata.
Ndio.
Umepata eh? Haya basi, ndio unapika leo.
Eh.
Eh? Unapika nini?
Ubwawa na nyama.
Bobani? Na nyama? Sijui kama ni ubabu utakuwa umeiva. Haya, nenda kaendelee na kazi zako. Ulienda wapi asubuhi lakini?
Nilitoka
Kutoka? Ulienda kwa nani?
kwa dada yangu.
Dada. Ah, basi nenda kaendelee tu kupika. Mtazamaji wa DTV, nadhani nilikuwa naongea na bibi hapo, lakini nimeongea pia na Mwajuma, lakini pia yote kwa wote tuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV hapa, umetuwezesha tumenunua kanga za bibi hizi hapa, kanga pea mbili. Ehe, kanga hizi nzuri, lakini pia bibi yuko ndani huko anajaribisha nguo zake, ehe, imradi tu aweze tumuone muonekano wake, dela nilomchagulia litakuwaje, litampendeza. Lakini